Sasa kwa nini sifurahi? Na umri nilokuwa nao lazima nifurahie. Miaka 45 nakuja kujipata. Si mwisho wa uzeeni huo? Eh? Si mwisho wa uzeeni huo? Au mnasemaje nyinyi? Wewe fikiria umesoma, wewe umesoma, umekaa sana chuo.
Okay, Doto.
Wewe ulisoma Mzumbe Morogoro. Wewe ulisoma wapi? Ulikuwa Mbeya wewe. Wewe ulisoma na polisi, ulikuwa polisi. Haya, angalau umekuja kwa mwandishi wa habari. Ndio umeamini elimu ina nini? Hem, sogeni huko mic yenu. Sogeni huko. Eh, mnasemaje?
Okay, Doto, tuzungumzie usiku wa leo ambao tumeona Alikiba amezindua redio yake hapa inaitwa Clown FM, lakini pia nilikuwa nataka tupate maoni kutoka kwako juu ya kitendo hichi ambacho Alikiba amekifanya leo.
Kitendo ni kizuri cha faraja. Kwanza hapa msiongee sana. Serikali yote iko hapa. Yaani hapa muongee vitu vya busara. Sawa nyinyi waandishi wa habari? Msilete mapepe mapepe yenu, sawa? Serikali yote iko hapa. Kwa hiyo kitu alichokifanya Alikiba mdogo wangu ni cha heri. Sawa? Na ndiye hamasa kubwa kwa Watanzania. Wewe ulikuwa unachukia kufungua redio yake, kufungua timu yake. Sasa si jambo la heri, mnapata ajira. Si ndo ajira yenyewe ndo? Msogeni basi jamani. Oya, unajua nimecheza kato, sio nimekaa chini ukajua labda nimekaa chini kwa watu kama nyie. Sawa? Ni jambo la heri.
Lakini
Nyie wenyewe mnapata ajira. Ndo ajira yenu kama hii. Mmekuja wote mnatuoji. Sasa si ajira hiyo? Kwani usifurahi alichokifanya Alikiba? Ni vyema, ni vizuri kwa Tanzania. Pigeni makofi. Pigeni makofi nitaondoka. Pigeni makofi waandishi wa habari, nitaondoka. Ehe.
Doto, watu wana comment kwamba Ali amechelewa sana. Diamond tumeona ndani ya miaka 10 Diamond ameenda kufungua Wasafi.
Hajachelewa dunia. Samani. Samani, hapa tuko kwa Alikiba. Sawa? Tena please, I swear to God, nitakupiga kibao. Hapa tuko kwa Ali. Hapa tuko kwa nani?
Alikiba.
Tuko kwa nani?
Kiba.
Sasa huyu mbona atuletea habari za ajabu, anatuunganisha watu. Acha wewe, usigom wewe. Acha, usituharibie mudi. Wazungu wanakuambia I love we.
Okay.
Which is which my problem, you know? You know? Frank language huyo. This count.
Kiingereza hicho. Doto, tuseme kwamba media zipo nyingi sana na competition itakuwa ni kubwa sana ya
Eh. Ya nini? Ni ajira, hakuna competition, ni ajira. Hata mimi Dotto Magari usishangae kusikia nimefungua redio yangu. Tena mimi ndo nitakuwa na watu wengi, wateja wengi. Zile like followers ndo watakuwa wateja wangu. Sawa. Kwa hiyo ni kitu cha busara kufurahia.
okay.
Wewe bado ushikie Dotto Magari naye kafungua redio yake, kafungua kikundi cha bondia kuwapiga watu kama nyinyi wenye vichwa vibaya. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la heri.
Unahisi labda Alikiba azingatie nini katika media yake?
Azingatie nini? Ni jambo la heri. Umemsikia waziri kule ndani kaongea, waziri Nape. Atamunga mkono, atampushi chochote. Yaani hata akiteremka akishuka kimaisha atampushi. Sasa tena azingatie nini? Alikiba tayari kashaitoka. Moto mdundo. Wazalamu wanakuambia tawile. Wewe vipi tena? Embe dodo mchangani Alikiba tena. Unajua tena Alikiba atakuwa tena Alikiba huyo. Alikiba mara tatu yake jina linazidi kuwa juu. Waziri anasimamia kila kitu, waziri Nape. Wewe una akili, wewe umesoma. Wewe umesoma ngapi? Masomo ya jioni umesoma au mweke? He, Alikiba tena si Alikiba yule, usizungumzie tena Alikiba. Zungumzia mfalme Alikiba. Anafungua maofisi, anafungua redio yake, tunapata ajira. Ndio ajira kama wewe umekuja hapa kunioji. Jamani. Wewe umetokea mkoa gani? Umetokea mkoa gani? Haikuwa kijijini kwao, alikuwa anakula sana korosho, cheki mashavu yake. Eh bane, ni hilo tu waandishi wa habari.
Okay, pia uzungumzia nani kuhusiana na miaka 20 ya Alikiba. Kwako wewe labda katika hii miaka 20 ulianza kumjua Alikiba katika namna ipi?
Alikiba ni mzawa Mzaramo. Unasema anza kumjua Alikiba kazaliwa hapa Dar es Salaam kwa mama Kizimkazi. Vipi? Wewe mwenyewe umekuja unamsikia umemkuta. He, maswali gani hayo? Wewe una cha oya, nyie waandishi wa habari unajua mko kama 80 sio 300 hapo. Mnanioji vitu gani? Hojini vitu vya msingi. Huyu ananioji vitu gani huyu? Kumjua mtu unauliza wewe mbona umenijua? Mimi nilikuwa nakujua. Nilikuwa nakujua. Chogo kama mtu fudenke, nenda huko.
Okay, Doto, Alikiba ametimiza miaka 20 kwenye game na ameweza kumaintain. Ni wasanii wengine wanaokuja, wasanii wapya wazingatie nini kwenye game ili waweze kumaintain kama Alikiba?
Busara, uaminifu, hekima kwenye kazi. Nadhani mnajua nyinyi waandishi wa habari, hakuna msanii pekee duniani kama Alikiba, anaongoza kwa ustaarabu, kwa upole, kwa hekima. Yaani Alikiba akisema wasanii wote wastaarabu wajitokeze, Alikiba namba 1. Wote nyosheni vidole juu. Alikiba namba 1. Nadhani wote waandishi wa habari nyinyi mna akili timamu. Katika wasanii wasiokuwa hawana maneno, sawa? Hawana matashtiti ya kujitamba, hata awe na milioni 400, umjui Alikiba. Sio mnanielewa? Hata afanye nini Alikiba hujui. Alikiba hata ongeze nyumba, ongeze kiwanja hujui. Ndio inavyotakiwa Kiislamu. Kwa hiyo Alikiba apongezwe, apigiwe makofi. Ni msanii bora asiokuwa mjivuni. Kwa hiyo wasanii wote waige. Hata hicho unasema kizazi kipya sio kizazi cha kesho. Waige, wasio wajivuni, wasio jeuri. Hata nyie mkiwa jeuri hamtanioji mimi. Sasa mimi nishajipata. Mimi hata nisipobweka, nisipopata matangazo ya mtu yoyote, sawa? Mimi biashara zangu za magari, nauza magari. Kwa hiyo utakuja tuna kichogo chako.
Sawa?
Doto, moja ya kitu ambacho watu wanalalamika sana kwa Ali kwamba sio mtu wa kutoa support hata kwa wasanii wake.
Hakuna chochote.
Tumeona pia kwa kina Kituga watu wengi wanalalamika kwamba sio watu wa kutoa kazi kama.
Unalalamika wewe. Kwenye maisha kwanza mtu anajitafuta, akijipata ndo anakuwa na huruma. Acha mambo yako hao.
Kwa hiyo Ali bado anajitafuta.
Ajitafuti.
Sasa si umesema hapa mwenyewe Ali kwamba anajitafuta bado.
Nikwambie kitu, nisikize kwa makini. Katika maisha kama mtu bado anajiangalia, sawa. Kwa hiyo hawezi kuwa kila mtu amuone huruma. Yeye mwenyewe ana watu kibao nyuma wanamfuatilia. Haswa wewe mmoja wapo, wewe mwenyewe unaishi kwa sababu ya Alikiba. Si umepangiwa na Alikiba? Hujapangiwa na Alikiba, ongea mbele za wenzio. Panki kama mcheza ex wa Uturuki. Hujapangiwa na Alikiba acha mdomo. Mbona wachukui ndugu zako kama umepangiwa na Alikiba ukalale nao kule? Si uko na mkewe sasa, mbona una maneno maneno wewe? Mna maswali mko kama 80 sio 10,000. Mimi ndio Dotto Magari influencer, maisha katalizi, mwasofa kafaa wema akiba, mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi, umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya.
Moja ya mwaliko mkubwa ambao umealikwa Dotto kesho pale Kidimbwi kwa jina lako, lakini pia Diamond Platnumz atakuwepo pale. Na tunataka tufahamu ili siku ya kesho inakuwaje pale Black.
Mdogo wangu, hemu niache bwana.
Yeah.
Mbona unataka kunitoa kwenye mudi? Hapa mimi niko kwa Alikiba. Narudia tena. Niulize habari za Alikiba hii shughuli. Kwanza hii shughuli nikwambieni kitu. Ngoja nikusanueni wote, ujue nyie hamna akili. Ngoja nikusanueni wote. Haya. Nyie hamna akili, ngoja nikusanueni wote. Sawa? Hii shughuli ya kiserikali. Acheni maneno maneno nyinyi. Serikali iko hapa. Nyie kwani na nidhamu na imani tu. Yaani hapo wote nyinyi mumsifia Alikiba. Nyie hamna akili nini? Narudia tena, hii shughuli ya kiserikali. Kwani na nidhamu nyinyi waandishi wa habari. Ulizeni vitu vya msingi. Msifieni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan au Kizimkazi 2025 mitano tena. Haya, 1 2 3 tena kupendora 100. Mama Kizimkazi 2025 mitano tena. Hata mkinuna mama mitano tena. Hapa nyewe mmekaa kwa sababu ya mama. Hizi maiki zenu mmeshika kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Sasa kwanza hizi zote mimi naona ni kula za mama. Uongo kweli? Uongo kweli? Ah, bwana nyinyi.
Shida Dotto, si ni waandishi wa habari, hatutakiwi kuunga hivyo vitu Dotto, unaelewa principle.
Ndio mtaunga nini mmenioji?
Principle za uandishi wa habari haziko hivyo.
Kumbe ndo ziko hivyo. Ah, basi sawa, lakini mama mimi nasema mitano tena.
Dotto,
Sawa. Mama mitano tena 2025.
kulingana na historia yako ya maisha, umekuwa ukishare na sisi baadhi ya maisha magumu ambayo.
Unajua naitwa kwenye mkutano kwa.
Sasa nilitaka nitamani kujua kutoka kwako.
Naitwa.
Wewe leo na redio lakini uko jela.
Inatosha jamani, huyo ndo Ommy Dimpoz the comedian. Welcome again. Huyo anatakiwa apewe kipindi. Au mnasemaje? Huyu unajua Ommy nitamzungumzia kidogo. Ommy, this is Ommy Dimpoz. Huyu ndo Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz wakati yuko kwa TID. Unajua TID ndo alikuwa anampa ile experience ya kujifunza.